Onyesha we maiti, ngoja uone.
Utanionyesha mimi nimekuambia chenye nataka ni mali yangu.
We ni maiti nakwambia, ngoja. Ngoja ninakwambia, nitakuonyesha, ngoja uone.
Lakini si tayari hiyo daktari ashakuonyesha. Unaona vile unajikuna vizuri, unajikuna vizuri.
Ngoja, hata mimi nitamuonyesha. Alikuwa na mzungu.
Aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Wewe hebu
Bro, wacha, bro, wacha. Ngoja bro. Ah ah, no, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
sisi tulikuwa tumeachana.
Tuongee kwa uzuri bro.
Hata yeye alikuwa ameoa.
Toka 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro, nitoke kwangu.
ulikuwa umeoa mzungu?
Toka nje, toka nje.
Ngoja, ngoja.
Nitoke kwangu. Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako.
Alikuwa ameoa, ulikuwa umeoa
Na bro.
Where did you pay for this house?
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa habari, wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hivi, I'm not feeling well, but kazi lazima tufanye. Kazi nao lazima tufanye because unajua lazima tutie bidii zaidi kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Yeah, na mniombee by the way. Yeah, mniombee I be fine. So Rashid, yes, daktari by the way amenituma hapa na I think pia wewe alikupigia simu akamwambia kuna kitu kinaendelea kile ambacho kitakufurahisha wewe.
Yes.
Ukasema inawaje bana tuishie.
Ndio nikakwambiaje?
Ehe.
Tulikuwa hapo nikaambia huyu bibi yangu Joy. Nikamwambia hii mambo watulize chini, waachane na mambo mengi, wanipe mali yangu, kila kitu yangu irudi. Wakajifanya ni wajuaji kabisa. Joy ndio huyo unamuona sasa hivi, hata pia sasa ameingia kwa ligi ile ambaye haiza akasikiza, haiza akafanya nini. Anasema mara sijui ako na waganga, sijui ako na nini huko zenye anatokuja kufanya ati hakuna chenye tunaweza mfanyia. Na kuambia mi naaminia daktari, kila kitu tarudi vile inavyostahili, mali yangu yote itarudi na hizi mjengo itarudi, pesa ambazo ziko kwa account zitarudi. Hata sasa hivi jinsi ninavyoongea hivi, najua Joy huko kutaeleweka, kutaeleweka, utaenda utajionea tu mwenyewe bro. Yes.
Okay, so tuende tuone kama kweli ni ukweli daktari anasema ama ni hivyo ni michongo michongo ya hapa na pale. Okay, so Rashid, wewe unataka kila kitu chako kirudi.
Yeah. Ha, lazima hiyo ni jasho langu bana. Ile hizi ni vitu ambazo nimeweza kusweat nikifanya na struggle na kazi huko Marekani.
So nikuulize kwanza nikukatisha. Zikirudi zote unarudi Marekani?
Of course sasa nafanya hata hii nyumba nitauza bana. Huku sasa sione juu watu mshanizingua. Hii nyumba yote nitafanya nini? Nitakuja nitaiuza, watoto wangu nitachukua. Bibi akitaka kwenda aende.
So daktari alisema tumtafute pale kitchen.
Sasa kujua hiyo.
Kitchen yako inakuwa wapi?
Kisha nikuja nitakuonyesha ni side.
Oh, ndio. Eh. Naona anafanya kazi akirukaruka.
Lazima.
Wow. Wow. Very interesting. Unasikia aje hapo?
We, mimi hata sijui kumeenda aje.
Eh?
Sijui hata leo kumeenda aje.
Ni nini?
Mimi sijui ni wewe.
Alisema vizuri sana kuna waganga, sijui kuna maganga, sijui daktari wa Nakwambia lazima kila kitu yangu.
Oh, hivyo wewe ndio umenifanyia hivyo? Wewe ndio umenifanyia hivyo? Aki ngoja nitakuonyesha.
Utanionyesha sasa wewe ndio unaona. Mimi nilikwambia huyu hakuna chenye anaweza fanya chochote. Na nikamwambia na nikampromise kila kitu yangu itarudi. Na hiyo nilisisitiza.
Sawa, wewe ndio umenifanya hivyo.
Sasa kuna kiburi.
Unasikia aje hapo?
Huyu alikuwa na mdomo sana huyu.
Eh.
Sasa anasikia, muulize vile anasikia.
Unasikia aje hapo? Lazima niulize kina kiburi pia na utamu. Unasikia aje hapo?
Hata mimi nitawaonyesha. Hivyo ndio umeamua kunifanyia.
Nimeamua.
Na umeniamua.
Nimeamua juu pia wewe tayari ulikuwa na mdomo sana wewe.
Nitakuonyesha.
Ile siku tunakuja pale ati
Sahi, okay. Ni sawa, ni sawa. Nipe tu hata mimi madakika. Nitakuonyesha.
madakika.
Anazungumzia madakika sasa hivi.
Yaani huyu mtu hajielewi, huyu mtu amechanganyikiwa.
Yaani mimi ndio unafanyia hivyo.
Huyu amechanganyikiwa.
Mimi ndio unanifanyia hivyo.
Sasa nakwambia huyu amechanganyikiwa huyu.
Ngoja tu.
Na yeye chini nakwambia lazima kitaeleweka huyu.
Sawa. Ngoja nitakuonyesha we maiti, ngoja uone.
Utanionyesha mimi nimekuambia chenye nataka ni mali yangu.
We ni maiti nakwambia, ngoja. Ngoja ninakwambia, nitakuonyesha, ngoja uone.
Lakini si tayari hiyo daktari ashakuonyesha. Unaona vile unajikuna vizuri, unajikuna vizuri.
Ngoja hata mimi nitamuonyesha. We, wacha tu.
Unaona kwa wale ambao wana kiburi vitu vinafanyiwa. Ungekuwa mtu mpole urudishe mali ya watu vizuri, ungekuwa unateseka.
Kisha mwambie afanye venye anataka.
Na imagine nikamwambia vizuri sana, nikaambia Joy,
Siwezi.
Eh.
Siwezi.
nikambeg, nikafanya kila kitu nikambeg.
Mpaka uka eh.
Imagine nataka kusikia, tulikuwa naye Lamo ulikuwa hapo kusikia.
Siwezi, siwezi, siwezi rudisha. Siwezi rudisha.
Uweze rudi jikune, utajikuna.
Enda ununue.
Kama utaishi ule bwana wako atakuwa na shida na wewe utakuwa na shida, lazima kila kitu yangu irudi.
Ngoja. Siwezi kwa hata iwezi chukua muda.
Na mimi niko na msimamo mkali, lazima hakuna chenye nitafanya, lazima kila kitu yangu irudi.
Iwezi. Achana na hii maiti, sijui uliitoa wapi tena. Ukaileta hapa. Ai.
Unasikia aje hapo?
Wacha hata sijui mmekuja kufanya nini hapa. Sasa unakuja kuniangalia ndio?
Nimekuja kuona, nimekuja kuhakikisha
Ndio uniangalie nione.
Lazima tuweke kila kitu kwa kamera.
kabisa, nimekuja kuhakikisha kama kweli huyu daktari ni kweli ama si kweli.
Kuhakikisha nini?
Lakini sasa najionea ni kweli.
Hata mimi nitamuonyesha.
Ndio ni kweli.
Ngoja.
Atamuonyesha saa ngapi?
Sai.
Saa ngapi?
Oh.
Huyu atamuonyesha saa ngapi?
Sai, si unanionyesha?
Niko na namba ya hao madaktari.
Uko nayo? Mbona kuwafanya
Amekuwa akisema hivyo for long.
Alikuwa akisema oh, niko na madaktari sijui nini nini sijui. Alikuwa hiyo ni mdomo nimetubu bwana.
Umeenda ukanifanyia hivyo.
Mimi nakwambia kila kitu kitafanyika na atarudisha huyu
Wacha hata mimi sijui ni nini. Sijui nini unashinda kunifuata fuata. Si uende. Si uende unashinda kunifuata fuata nini? Unashinda kunifuata.
Nirudishie pesa zangu.
Sikupei.
Nirudishie nyumba yangu.
Nikutoa natoa wapi?
Nipee watoto wangu.
Hata sitaki kuwaona. Ni nini mnashinda kunifuata fuata?
Utakubali.
Siwezi rudisha.
Utarudisha?
Unless uniue ndio uzipate.
Uache hivyo, utajikuna mpaka mwenyewe Hata ngozi itatoka na damu itatoka.
Enda umwambie ni sawa. Ni sawa. Afadhali itoke lakini nisirudishe.
Utarudisha.
Siwezi rudisha.
Utarudisha.
Siwezi rudisha.
Utarudisha.
Mimi ndio nawaambia siwezi.
Utarudisha.
Siwezi.
Kazi ni kujikuna kuna tu.
Hawezi jikuna, hata kuna kazi atafanya huyu. Utarudisha.
Hata nikijikuna mpaka nikufe. Wewe siwezi rudisha.
Yaani huyu anaamua bora akatalie vitu za watu, anakatilie mahali, atajikuna.
Ngoja.
Wewe jikuna kabisa.
Ngoja.
Ule alikuwa na guruma kama mbuzi na wewe sasa ni kujikuna.
Hakuna kitu wewe.
Hii nyumba haita na nilikwambia hapa kutakuwa moto kwa moto, bumper to bumper. Na hatuachi hii. Hii shughuli lazima tushughulikie na kile kitu lazima tufanye.
Ndio, bro.
Nakuonyesha.
Wewe hata hiyo ndio unapenda zaidi. Nataka kuniambia hapa. Huyu ni bibi wa aina gani huyu?
Unashinda kunifuata nini? Si uache nikufe ndio ukuje vitu zako.
So, huwezi kupatia?
Lakini kwa sasa siwezi.
Oh.
Siwezi mpea.
Basi hata kama utarudisha itabidi ukae kwa hiyo hali. Utakaa kwa hiyo hali mpaka mwenyewe ujitambue.
Najua venye nitajitibu.
Utajitibu.
Najua.
Mbona hujatibu, mbona utibu mume wako?
Ngoja.
Sasa mtoto huyu ni miguu huyu anataka kutembea kujitafuta.
Ngoja.
Huyu ni miguu itatolewa huyu.
Oh, ngoja.
Utabaki hapo mpaka ukubali.
Wewe ndio yako
Nataka kunicheza.
Anyway, tumwache tu ahangaike tu ahangaike.
Wacha hangaike huyu. Acha hangaike.
Wacha tumwache ahangaike huko.
Ah, mimi nina shida shughuli wacha.
Wacha unajua anajifanya mjanja.
Utajikuna uteseka, utajikuna mpaka mwenyewe ushtuka.
Yaani utajikuna mpaka utashangaa we mwenyewe. Utafanya makamuzi, yani utafanya makamuzi pale huko na kule mpaka mambo yawe live kabisa. Mambo yawe live kabisa. Yaani mambo ni yelele. Sasa mimi anajua sina maneno mengi ya kusema. By the way, ai. Acha ya. Kazi ni live pale. Mazee. Rashid, nakwambia daktari hapa atamnyoosha.
Yes.
Mambo yatakuwa ni yelele. Huyo anafikiri mjanja. Twende tu. Usiseme hii nyumba unamwachia mpaka wakati ambapo wewe mwenyewe itarudishwa kwako, si ndio?
Yes.
Haina haja ya kuketi hapa bro. Hatuna muda wa kukaa hapa bana.
Wewe atarudisha.
Eh?
Waacha jikuni, atarudisha.
Atarudisha.
Na sina haraka. Kila kitu iko nakwambia atarudisha huyu.
Atarudisha vizuri sana.
Mambo iko sawa.
Mambo ni yelele.
Nani anasema nini?
Anasema nini bana? Mambo ni yelele, mambo ni live. We, kati hiyo kitu bana. Rashid, not Rashid, Travi, kati hiyo kitu.